Bwana, hakutakuwa na sherehe pasina washereheshaji na hakutakuwa na mziki mzuri pasina kuwa na DJ, lakini pia hakutakuwa na stand up comedy nzuri pasina kuwa na comedians wakali ambao wanahakikisha stage inawaka. Tupo na mmoja ya watu ambao wameiwasha stage ya stand up comedy Mbeya, Easter Comedy Show, Buza Kwaya. Bwana, mambo ni aje?
Kama kawa.
Kizazi, unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wameifanya sherehe hii, wameifanya show hii ya comedy iweze kuwa ni moto moto?
Unyama mwingi. Ukiniuliza najisikiaje kuwa katika hii stage, katika hii show ya Comedy Mbeya, actually nimefurahi na ni blessing. Yeah.
Kipi ambacho ulikuwa una wasiwasi nacho kabla hujapanda stejini, lakini ulivyofika stejini ukawa umekimaliza kabisa?
Sija perform muda mrefu stejini, nina muda kweli, almost mwaka mzima sijaingia stejini. Kwa hiyo nilikuwa na ile stage fever, unajua lazima msanii yeyote ambaye anapanda stejini kuperform awe na hiyo fever. Lakini kitu kingine ni mazingira. Mimi sijawahi kuja Mbeya, ndo mara ya kwanza na nimeperform mara ya kwanza huko. Kwa hiyo nilikuwa nahofia labda watu hawako familia na mimi, ukiachana mambo ya mtandaoni, mtandaoni, mtandaoni na stejini ni stejini.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na hiyo hofia kwamba labda naweza nikafanya hovyo, lakini kiukweli Mungu amesaidia, nimeperform kwa kiwango ambacho kinaridhisha na ni kizuri.
Au sio? Umesema kwanza kufika Mbeya, si ndivyo?
Yeah, ni mara ya kwanza.
Unaonaje mwitikio wa wana Mbeya kuhusiana na stand up comedy Mbeya?
Kiukweli Mbeya wamenisurprise kwa sababu show zingine huwa zinachelewa kuanza mpaka saa 4, saa 3 karibia huko, lakini hapa kufika saa 1 mpaka saa 2 watu walikuwa karibia robo tatu ya audience ambao wapo sasa hivi. Kwa hiyo mwitiko wao ni mkubwa na wanajitahidi na waendelee hivyo hivyo kusupport hizi platforms za comedy katika maeneo yao.
Au sio?
Yeah.
Sasa mwanzo kabisa umesema kwamba ni kama baraka, ni baraka kuwepo katika jukwaa hili la stand up comedy Mbeya. Siku ya kwanza unapokea simu ya Mnene, au sio bwana? Au unaona posta yako kwamba unakuja kufanyaje, kuperform hapa, ulijisikiaje?
Kiukweli ni kama nilivyosema ni baraka kwa sababu comedians Bongo au Tanzania ni wengi sana, lakini katika hao wengi almost watu 1000 unakuja kuchaguliwa wewe miongoni mwa wale wengine ambao wamechaguliwa. Kwa hiyo inakuwa ni furaha, yani Mbeya Boy alinicheki, of course alinicheki show iliyopita, tuka negotiate pale, lakini baadaye mimi nikawa nimepata emergency sikuweza kufika.
Okay.
Kwa hiyo hii hapa nilikuwa na show juzi pale Chunya, nilipofika hapa nilimpigia kwa sababu mimi nilikuwa na ratiba ya kule, nikaona ratiba zisije nikazichanganya, lakini kule ilivyowahi kuisha, nilipofika hapa town nikaspend muda kidogo, ndo nikamtafuta, tukakutana pale tukaongea, ndo nikaja kupata hii nafasi.
Sawa sawa.
Na maana hii nafasi ya kuperform hapa ilikuwa sio ambayo imeandaliwa, yani nimekuja tumeongea tu pale, tunapiga story, nikamwambia mimi nataka ni perform, akakubali, nikaenda pale na Mungu amesaidia nikafanya vizuri.
Ulishawahi kufikiria labda kuperform aina, yani style tofauti na hii style ambayo mimi kama mimi nimeshuhudia au ukiperform?
Yeah, of course. Mwanzoni Buza Kwaya performance kwenye stage ilikuwa ni ukifika pale ni DJ anagonga ngoma zako umemaliza. Lakini sasa hivi at least unaanza kuongea, una engage na watu kwanza, uweke tayari kwa kile ambacho unaenda kukifanya kama Buza Kwaya. Kwa hiyo ninapokuwa na perform sasa hivi naanza kupiga kama comedy ya kawaida, stand up comedy. Kwa hiyo najaribu kujitune kwenye hiyo njia ili baadaye muda unavyoenda nitakuwa napiga stand up comedy ya kawaida.
Endane na wakati. Okay. Neno moja kwa Mbeya Boy Brand au Mbeya Boy ambaye ameandaa show hii ya leo.
Kwanza kilicho nishangaza kwa Mbeya Boy Brand, ana jina kubwa kuliko yeye alivyo. Unaona? Alafu kitu kingine, mimi kwa mara ya kwanza nimesema nimekuja Mbeya na kwa mara ya kwanza nimefika dukani kwake. Kilicho nishangaza nikuta Mbeya Boy Brand ni kajumba fulani kadogo lakini kana jina sana. Unajua Mbeya Boy toka muda yani 2010 na kitu huko watu wanavaa zile t-shirt Mbeya Boy, Mbeya is my hood.
Sasa. Yeah.
Lakini mpaka sasa hivi ameweza ku maintain status yake na kiukweli anapambana, Mungu amsaidie, anajitahidi kuwainua vijana na mimi namuona mbali, asikate tamaa tu na watu wasimloge binadamu nao, ila binadamu
Okay, wewe kama msanii ambaye unafanya vizuri sana, obviously unaenda kujenga brand yako. Umejifunza nini kutokana na hichi ambacho umekiona kwa Mbeya Boy?
bwana, brand ni kitu ambacho ni kigumu kukilinda, lakini yeye amezidi kukimaintain na kitu kinachomsaidia ni kwamba yuko vizuri na watu. Ukitengeneza brand usijifanye wewe ndio unaweza kila kitu, engage na watu. Unajua tunajifunza kutokana na watu tunaoishi nao. Watu ambao wanawaalika hapa, angekuwa ni mtu wa kujisikia, mtu wa kujikweza, wasingekuwa wanafika, wanamkomoa hawaji au hawafiki kabisa. Unaona? Kwa hiyo ana motivate mtu kutengeneza brand yako. Unapotengeneza brand yako na ile unajibrand, of course unajiweka kwenye mazingira ambayo Usije ukaonekana ukadhalilika, lakini unajaribu kuwa karibu na watu pia, upate maoni, upate experience kutoka kwa watu unaoishi nao au mazingira yanayokuzunguka.
Au sio? Bwana, umetisha sana. Umetisha sana. Bwana, hii ni Dream Media na huyu alikuwa ni Buza Kwaya, miongoni mwa watu ambao wameiwasha stage ya stand up comedy Mbeya.